Vimeshachukuliwa, vingine vimeshaibiwa.
Kwa majina naitwa Abdalla Idi Maganga, ni mkazi wa TCA kata ya Ngarenaro. Leo majira ya saa 7:10 nilikuwa nimetokea maeneo ya mjini hospitali. Wakati narudi nimefika kwenye kona pale, nikaona kundi la watu wengi liko katika mazingira haya hapa. Kwa hiyo nikashtuka kidogo, nikasema ni ajali au nini, ikabidi niendelee kusogea karibu. Lakini kadri ninavyozidi kusogea, naona watu wameshika masururu, wengine mapanga, wengine wameshika nani yale mashoka. Ikabidi nihoji kwamba jamani kuna nini? Wakaniambia wewe unataka kujua nini? Fungua huko ndani. Sasa nikawa nimepata na mshtuko kidogo. Nikasema sasa jambo la kwanza hapa, ngoja niwapigie ndugu. Nikawapigia ndugu zangu kwa sababu mimi hapa ninakaa na mdogo wangu wa kike. Na nilipoona lile kundi la watu sikuelewa ni kitu gani kinacho, nikajua ni nini sasa hiki. Kwa hiyo ikabidi niwapigie ndugu nikawaeleza, na hapo hapo nilikuwa na namba za OCD wa wilaya ya Arusha. Nikampigia simu, nikamwambia bana afande, mimi huku nimevamiwa nyumbani na watu wanabomoa nyumba na sielewi ni sababu ni zipi, naomba msaada wako. Akaniambia ngoja kwanza nitume OCS wa Ngarenaro. Kukaa kidogo OCS wa Ngarenaro akawa amefika katika eneo la tukio. Nikamfuata nikamwambia afande, naomba uangalia tukio linaloendelea hapa ni tukio la kinyanyasaji. Naomba uzuie kwanza hii vurugu inayoendelea hapa, wanaovunja hapa uwazuie ili mambo mengine yaendelee, tujue ni nini wanavunja kwa sababu zipi. Akasema bana, subiri kwanza, akawa kama ananikwepa vile. Kwa hiyo ikawa hakuna msaada wote nilopata, na wale jamaa wanaendelea kuvunja tu nyumba, na mimi sikuwa na uwezo wa kuzuia chochote. Nikajaribu kuwasiliana na viongozi wa mtaa na nini, wakawa wamekuja, mmoja wapo ndo kama huyo mlikuwa mmemhoji hapa. Nikawaomba, nikawasihi, naombeni jamani mzuie ili tukio hapa, ni nini kinachoendelea? Mwenyekiti wa mtaa akasema mimi sitaweza kuzuia, angalia mamlaka za juu. Nikajaribu kupiga namba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, akaniambia yuko kitandani anaumwa. Nikapiga namba ya mkuu wa mkoa, ikawa inaita tu bila mafanikio, haikupokelewa. Basi nikarudi tena kwa OCD, nikampigia simu, nikamwambia afande, mimi hapa bado manyanyaso yanaendelea, nyumba inazidi kubomolewa na watu ni wengi, sina uwezo wa kuzuia hata kitu chochote na vitu vinaendelea, mali inazidi kuteketea. Akaniambia subiri nimtume kaimu OCS wa pale kituo kikubwa. Nikamwambia sawa afande. Kukaa kidogo nikaona hakuna tena chochote kinachoendelea, ikabidi nimrudie tena. Akaniambia mkuu wa kituo yuko Ngarenaro pale. Nikaenda nikaonana pale na mkuu wa OCS, makamu OCS sijui wa Central. Kwa hiyo nilivyoonana naye pale akaniambia niende nirudi kituo kikubwa. Nikachukua pikipiki nikarudi kituo kikubwa kule kule, nikaenda leo siku ya Jumamosi, hakuna wakubwa hawapo, na muda ulikuwa umeshaenda kama saa 8 saa 9. Kwa hiyo nikabidi nirudi huku. Kurudi huku tena nikakuta bado kitu ni kile kile, wanabomoa alafu bado wanachukua na vile vitu ambavyo vimebaki vimeshabomolewa kama mageti nini, wanachukua.
Wanachukua napeleka wapi?
Wanapakiza kwenye gari, wanasema wanaondoka nazo wanapeleka yadi. Kwa hiyo mimi nikabidi, wakaniambia mimi ni sign. Nikamwambia mimi siwezi kusaini vitu ambavyo vimebomolewa, naweza kujua mali ni kiasi gani ambayo imepotea hapa. Siwezi kufanya tathmini ambavyo ya vitu uharibifu mliofanya. Basi mimi nikawa nimeachana nao hivyo. Kukaa kidogo nikamrudia OCD, nikampigia simu nikamwambia afande, kinachoendelea tena huku ni bado ni vita ni kubwa, naomba msaada wako. Akasema ngoja namtuma OCCID. OCCID ndo akaja hapa, anaitwa Bwakisa. Alipokuja hapa akastopisha vurugu yote ambayo ilikuwa hapa, wao walikuwa wanabomoa wakastopishwa na wengi wao wakakamatwa. Sasa napata mashaka kwamba je, nyuma ya pazia kuna nini? Kama watu ambao walikuwa wanafanya uharibifu hapa wanashindwa kuchukuliwa hatua kwa muda ule na viongozi wapo, sasa napata mashaka kwa kweli.
Hii nyumba ina mgogoro wowote?
Hapana. Hapana, hamna mgogoro wala hakuna kesi yoyote mahakamani, na tuliomba basi kama kuna kitu kama hicho basi kitolewe hapa ili muendelee na hilo zoezi lenu, lakini hawaligoma, hakuna chochote kilichotolewa. Kilichofanyika hapa ni unyanyasaji. Watu walikuwa wanafanya biashara zao, wajikimu, wana watoto, wana nini, na kuna mdada alikuwa pale ana mtoto mchanga karibia miezi 4, wamebomoa, hawakujali hata ile afya yule mtoto kule ndani. Serikali nisaidie, kwa sababu hiki kilichofanyika hapa ni manyanyaso.
Naitwa Crisanta Mwenye Mvua, ndo mwenyekiti wa mtaa huu wa TCA.
Kilichotokea ni nini na labda uliambiwa?
Kwa kweli sina taarifa yoyote kwamba kutatokea kitu kama hiki cha kuvunja nyumba ya mwananchi wangu. Nilifanya kupigiwa tu simu na mwananchi mmoja kuniambia, mwenyekiti, kuna tukio linaendelea hapa, una habari? Nikamwambia tukio gani? Akasema nyumba ya Idi Maganga inavunjwa. Nikamuuliza inavunjwa kwa vipi? Akaniambia sisi hata hatujui. Nikamwambia basi nakuja. Nimekuja, nimekuta kweli zoezi linaendelea, nyumba inavunjwa. Watu walikuwa wengi, hasa huwezi hata kumsemesha mtu mmoja. Lakini nikawa nimezungumza na mtu mmoja wa hiyo kampuni ya Majembe, akaniambia kwamba taarifa, nikamueleza kwa nini mnaingia kwenye mtaa kufanya tukio kama hili wakati sisi wenye viti na mabalozi hatuna taarifa yoyote. Akaniambia mama, taarifa iko kwa mtendaji na kituo cha polisi, kwa hiyo wao ndio walitakiwa wakwambie. Nikamwambia lakini hapana, uongozi wa mtaa ulitakiwa ujue hili jambo. Basi wakawa wanaendelea na zoezi. Mimi nilichofanya nikampigia diwani wetu kumweleza. Bahati mbaya diwani alikuwa mbali kidogo, lakini akaniambia hebu muone OCD, mpigie OCD ili aweze kuja kuangalia zoezi linaendeleaje. Lakini wakati huo wakawa wameshafikia hatua kubwa ya kuvunja. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Labda kwenye hili wewe umelitazamaje na upi wito wako na kipi hasa kifanyike katika?
Mimi kwa kweli nimeona hili jambo ni jambo la dharau sana na la unyanyasaji mkubwa kabisa. Kwa hiyo kama kulikuwa na mtu labda anadaiwa, sisi tunapaswa kupewa taarifa. Sasa hatuelewi kwamba hii nyumba inadaiwa au nyumba ina mpango gani, hatujui mpaka sasa hivi. Watu wako nje wamenyanyasika, wanateseka, hawajui waende wapi.
Pengine ushailetewaga mgogoro wowote wa nyumba hii na mtu mwingine?
Hatujawahi kuletewa mgogoro wa aina yoyote wa nyumba hii hata siku moja.
Ehe.
Kama ulikuwepo mgogoro wa familia, lakini kwetu kama sisi viongozi wa mtaa hatujawahi kuletewa.
Na huna taarifa kwamba pengine kuna kesi yoyote mahakamani?
Sina taarifa yoyote kama kuna kesi mahakamani, kwa sababu sijawahi kushirikishwa kitu chochote. Hata balozi mwenyewe hajawahi kushirikishwa kitu chochote. Ili jambo liangaliwe kwa umakini, kwa sababu wananchi wanateseka. Wanateseka kutokana na sheria ambazo kwa kweli hazikidhi. Kwa mfano hawa walioko ndani watakwenda kulala wapi? Wataishije? Vyombo vitakaa wapi? Ni unyanyasaji wa hali ya juu.
Pengine.
Tunaomba sana viongozi wanaohusika waliangalia hili swala. Na wanaposema kwamba wamepewa amri na mahakama, tungeletewa basi barua kutoka mahakamani tujue kama ni mahakama, tuelewe na si tuelewe.